Habari kubwa kutoka pale nchini Uganda, tunaambiwa kwamba mchungaji mashuhuri wa Uganda na ambaye pia ni muungaji mkono sugu wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amelazwa hospitali baada ya shambulizi la bunduki ambalo lilimuua mlinzi wake, polisi wamesema siku ya jana. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, mchungaji Aloysius Bugingo alipigwa risasi Jumanne jioni baada ya watu wasiojulikana kushambulia gari lake na kisha kutoroka kwa kutumia pikipiki katika mji wa Kampala. Anakuambia Kihonzi ambaye pia ni mtoto wa kiume wa Museveni na ambaye huenda akawa mrithi wa baba yake amesema kwamba akizungumza na wafuasi wa mchungaji huyo sugu Bugingo na kwamba yuko sawa, alipata majeruhi madogo ambaye kwenye bega lake la kushoto. Ameongeza kusema kupitia ukurasa wake wa X akilitaja tukio hilo kuwa la kikatili. Bugingo ni mmoja wa watu mashuhuri wenye utata nchini Uganda, akiwa kiongozi wa kanisa la House of Prayer Ministers likiwa mojawapo ya kanisa ya Kipentekoste lenye ushawishi mkubwa zaidi kwenye taifa hilo la Afrika Mashariki. Pia anamiliki vituo vya televisheni pamoja na redio ambavyo huwa anakwambia akivitumia kumuunga mkono Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye ametawala Uganda tangu mwaka 1986. Tukiwa pale pale mjini Kampala, Uganda, tunaambiwa kwamba mwanaharakati mashuhuri wa LGBTQ nchini Uganda amechomwa kisu na watu wasiojulikana. Wanakuambia mwanaharakati mashuhuri wa haki za mapenzi ya jinsia moja nchini Uganda, ambako kundi hilo limedai kupitia manyanyaso mengi tangu kupitishwa kwa sheria kali dhidi yao mwaka jana, yupo kwenye hali mahututi baada ya kuchomwa kisu mapema siku ya jana. Wanakuambia kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Steven Kabuye anakuambia alichomwa kisu karibu kufa na watu wasiojulikana mita chache kutoka nyuma yetu akielekea kazini asubuhi ya leo. Shirika lake la Locals Voice Media Foundation nakwambia limesema kupitia ukurasa wake wa X. Anakwambia shirika hilo pia limetoa video ikionyesha Kabuye akiwa kwenye hali ya maumivu mengi akiwa na jeraha mkononi pamoja na kisu anakwambia kilichochomwa tumboni. Frenki Mugisha ambaye pia ni mwanaharakati mashuhuri wa haki hizo nchini humo amesema kwamba anaamini tukio hilo limechochewa na chuki kufuatia sheria kali iliyopitishwa ikiwa moja ya zile kali zaidi ulimwenguni dhidi ya mapenzi ya jinsia moja. Mpenzi mtazamaji, tukitoka hapo nchini Uganda moja kwa moja basi ni kupeleke katika taarifa nyingine na taarifa nyingine tunakuja hapa Afrika Mashariki, Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Kenya William Ruto anafanya maongezi na kundi la RSF kutoka pale Sudani. Wanasema kiongozi wa kikosi cha waasi nchini Sudani Mohamed Hamdan amefanya mazungumzo na rais wa Kenya William Ruto kujadili mzozo unaoendelea katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Jenerali Dagalo anakwambia anayejulikana zaidi kama Hemedti amesema kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba ameelezea maono yake kuhusu kusitisha vita na kuanza mazungumzo ya jeshi la Sudani. Jenerali Dagalo amekuwa akiwatembelea viongozi kadhaa wa kikanda ikiwa ni pamoja na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed katika juhudi za kufikia mwafaka wa kisiasa dhidi ya mkuu wa jeshi mpinzani wake Jenerali Abdel Fattah. Pia amefanya mazungumzo na waziri mkuu wa zamani wa Sudani Abdalla Hamdok na kuahidi kuachia mamia ya wafungwa na kufungua njia za kibinadamu ili misaada iweze kuingia katika maeneo yanakwambia yaliyoathiriwa na mzozo huo. Jenerali huyo pamoja na Jenerali Hamdani walinyakua mamlaka katika mapinduzi ya mwaka 2021 na kukatisha mpito wa Sudani kuelekea demokrasia chini ya Bwana Hamdok. Wanakwambia wawili hao hata hivyo walitofautiana mwaka jana kuitumbukiza nchi hiyo katika vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimesababisha maelfu ya watu kupoteza maisha na mamilioni na wengine kuyahama makazi yao. RSF anakwambia inadhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu wa Khartoum, mji wa hadi anakwambia Madani na sehemu kubwa ya eneo la magharibi mwa Darfur. Tukitoka kule katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja ni kupeleke mpaka Marekani pale ambapo tunaambiwa kwamba meya wa kwanza mwenye asili ya Kisomali ameapishwa nchini Marekani. Wanasema baraza la jiji la St. Louis Park katika jimbo la Minnesota nchini Marekani limemwapisha Nadia Mohamed mwenye umri wa miaka 27 kuwa meya. Anakuambia miezi miwili baada ya kuweka historia ya kuwa meya wa kwanza Marekani mwenye asili ya Kisomali na kuchaguliwa kuwa kwa kupigwa kura Marekani. Bi Mohamed alipata asilimia 58 ya kura kushinda uchaguzi wa meya wa Novemba mwaka jana. Pia anakwambia anakuwa ndiye meya mdogo na wa kwanza Muislamu na mweusi kuchaguliwa katika jiji hilo, lakini amesema kwamba anataka kujulikana zaidi ya utambulisho wake. Sawa, utambulisho wangu ni sehemu moja ya historia yangu, sivyo? Anakwambia ninajivunia kwa kila kitu nilichonacho, lakini sitaki hiyo iwe hadithi pekee. Sitaki watu waishi hapo katika mazungumzo yao. Bi Mohamed aliliambia kituo cha TV cha Kare cha Minnesota baada ya kuchaguliwa. Ameorodhesha usalama wa umma na nyumba za bei nafuu kama baadhi ya masuala muhimu anayokusudia kushughulikia kama meya. Bi Mohamed alichaguliwa kuingia katika baraza la jiji mwaka 2019 akiwa na miaka 23 tu. Familia yake ilihamia Minnesota kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma ya Kenya alipokuwa na umri wa miaka 10 baada ya kukimbia vita nchini Somalia. Mwaka 2021 Dipal Dakal aliteuliwa kuwa meya wa kwanza mwenye asili ya Somalia na Marekani na madiwani wa jiji la Portland kusini katika jimbo la Maine. Hata hivyo, Bi Mohamed ndiye meya wa kwanza wa Marekani mwenye asili ya Kisomali kuchaguliwa na umma. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo moja kwa moja kutoka katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV imekufikia hapo, na kama bado hujafuatilia chaneli yako hii, fanya hivyo basi kwa kupitia neno zuri tu jekundu hilo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi utaona imeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu neno hilo na unakuwa tayari umeshajiunga na hii chaneli, basi unakuwa unapokea taarifa hizi mbalimbali kila ambao tunakuwa tunazipata sisi tunakuwa tunakuwekea hapa na unakuwa unazipata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie siku njema mpenzi mtazamaji, lakini cha kufanya tu usiache na sisitiza kubonyeza neno jekundu hilo na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi. Hii hapa ni Mkatavi TV.